Nikikwambia kwamba kikosi cha Young Africans kimefeli kwenye sajili zao katika msimu huu, utanielewa? Inawezekana usinielewe kutokana na jinsi ambavyo Young Africans wameendelea kucheza. Unaweza ukaamini kwamba hao jamaa wako safi, wako fiti, hakuna sehemu yoyote ambayo wamezingua kiuchezaji, lakini mimi binafsi naweza nikakueleza kwamba Young Africans wamefeli pakubwa sana katika sajili zao walizozifanya katika mwaka 2024-25. Kuanzia kwenye dirisha dogo hadi kwenye dirisha kubwa, Young Africans usajili wao mkubwa sana wamefeli. Although kuna baadhi ya wachezaji ambao wame show up, na mimi kwangu nasema ni wachezaji wawili tu wa Young Africans ambao wamefanikiwa kuonyesha kile ambacho tulistahili kukiona. Na kufeli kwao kwenye usajili msimu huu wa mwaka 2024-25 kuna watia katika mazingira magumu sana katika msimu wa mwaka 2025-26 kuhakikisha kwamba sajili zote watakazozifanya ziende kujibu majibu ambayo watakuwa wamejiuliza katika msimu huu ambayo ya kupata majibu sahihi. Mfano, Young Africans kwanza utakubaliana na mimi kwamba kwenye huu msimu wameshindwa ku maintain technical staffs wao kwa msimu mmoja, kwa sababu katika msimu mmoja Young Africans wamefundishwa na makocha watatu. Alianza Miguel Gamondi ambaye aliondolewa mara baada ya Young Africans kupata matokeo mazuri kwenye michezo mitatu mtawalia. Young Africans walifungwa na Tabora, wakafungwa na Azam FC, wakafungwa na Al Hilal Omdurman, wakafungwa pia na kikosi cha MC Alger pale Algeria. Young Africans wakadesign bana, inatosha hapa tulipofika, huyu jamaa hawezi kutusaidia tena, wakadecide kuachana naye. Na ilikuwa ni maamuzi sahihi kwangu mimi, nilisema, kwa sababu alikuja kuingia Sead Ramovic, alikuja kuleta kitu cha tofauti. Hakuibadilisha Young Africans ile structure, the way wanavyocheza, filosofia yao, ila alikuja kubadilisha formation na namna ambavyo game plan za Young Africans. Tukaanza kuiona Young Africans ambayo ilikuwa more direct, inafika, inaondoka, inacheza vizuri kweli, unaiona yes. Na ndio Yanga ikaanza kupiga watu 5 4 4 4, na baadhi ya wachezaji ambao hawakuwa na mwendelezo mzuri kwenye wakati wa Miguel Gamondi, wakati huo wakaanza kujipata, akina Prince Mpumelelo Dube au akina Clement Mzize, kila mmoja anakumbuka kwamba ule ndio ulikuwa wakati ambao hawa jamaa waliibuka na kuanza kufanya vizuri. Wakati maswali yakiwa yanaendelea, Sead Ramovic ameanza kujipata, akapata ulaji sehemu nyingine na akadecide kuondoka. Young Africans wakaja kuhamia kwa Miloud Hamdi ambaye kwangu mimi ni 50-50, sio kocha mbaya wala si kocha mzuri. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu Young Africans sasa hivi wapo kwenye wakati ambao wanahitaji big results now, wanahitaji matokeo makubwa kwa sasa. So mwalimu ukileta ufundi wako, sijui nani acheze hivi, fulani afanye hiki, fulani afanye hiki, kimsingi hautoweza kufanikiwa. Unahitaji kuwa na strategy ambayo itakusaidia kupata matokeo kwa wakati sahihi, big results now. So hata mwalimu wa Yanga anaweza akawa ndio ameinject vitu vyake vingi, lakini haijaibadilisha Young Africans kwa anavyotaka yeye. Sasa hivi ana play kama caretaker, anafanya mambo machache, ni kwa motivate, kuwa na mbinu ambazo zinaendana na wachezaji na kuruhusu ile individual brilliant ifanye kazi. Lakini kama ataendelea kuaminika msimu unaokuja, ndio msimu ambao tunaweza tukaanza kuona mambo gani ya kiufundi ambayo kimsingi anayaongeza ya kuibadilisha Young Africans, kwa sababu the way ambavyo Young Africans inavyocheza ya Miguel Gamondi, ya Ramovic na ya kwake havijapishana sana. So nilikuwa najaribu kukupa kwanza utangulizi kwenye ile eneo la kiufundi, ili tukiingia kwenye eneo la wachezaji na kuangalia wachezaji fulani hawajafanya vizuri, wachezaji fulani wamefanya vizuri, ili mimi na wewe tuwe tunaelewana vizuri na tuwe tumekaa katika muktadha mzuri ambao hauna mayenge mawenge. Young Africans katika msimu wa mwaka 2024-25 wameingiza jumla ya wachezaji takriban 6. Wachezaji wameingiza wachezaji 7. Wachezaji wawili waliwaingiza kwenye dirisha dogo na wachezaji 4 waliwaingiza kwenye dirisha kubwa. Kwa nini? Kwa sababu Young Africans ilikuwa haihitaji mabadiliko makubwa sana ama usajili mkubwa, kwa sababu walikuwa hajengi timu bali walikuwa wanaboresha timu. Na ukiangalia msimu uliopita, maeneo ambayo Young Africans walikuwa wanahitaji maboreshaji ni maeneo kama matatu. Eneo la kwanza lilikuwa ni eneo la center back, kwa maana Young Africans walikuwa wanategemea mabeki watatu Tu, kwa maana Ibrahim Bacca, Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto. Tukawa tunakosa Gift Fred waliachana naye. Tukaanza kujiuliza ikitokea wawili wameumia Young Africans anacheza vipi? Na ilitokea hiyo incident ya watu kuumia, ikabidi wamrudishe Aziz Andabwile akacheze kama center back. Tuliona kile kilichotokea and then uliona the way ambavyo Young Africans wali struggle. Eneo lingine lilikuwa ni eneo la wingers, kwa sababu Young Africans hawakuwa na winger. Na eneo lingine ambalo lilikuwa linahitaji maboresho haraka zaidi ni eneo la kiungo mkabaji, kwa maana tuliamini mchezaji Aucho anahitaji kupata msaidizi mkubwa sana. Na eneo la mwisho ni eneo la striker ambalo tayari Young Africans walilijibu. So Young Africans akaenda kumsajili mtu kama Clatous CHAMA kutoka ndani ya klabu ya Simba, miaka 31. Lengo lilikuwa ni kuimarisha eneo la kiungo mshambuliaji, wakati Young Africans walikuwa na viungo takriban watatu wanaocheza kwenye hilo eneo. Na kwangu mimi huu ndio usajili wa kwanza wa Young Africans ambao umefeli kabisa. Hajaonesha kitu kikubwa sana ndani ya kikosi ya Young Africans, hajawapa wana Young Africans kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Kwangu mimi nitasema huu ni usajili wa kwanza ambao umeenda ndivyo sivyo, kwa sababu si mchezaji wa kutumainiwa kwa kiasi kikubwa sana. Usajili mwingine ambao Young Africans waliofanya ni usajili wa Prince Mpumelelo mwana mfalme Dube. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao kwangu mimi wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa ndani ya kikosi ya Young Africans. Michezo 22 amehusika kwenye jumla ya mabao, amehusika kwenye mabao karibia 17, michezo 22 amefunga mabao 10, ametoa assist 7. Ni namba nzuri kwa mchezaji ambaye ndio msimu wake wa kwanza kwenye klabu kama Young Africans. Lazima kwa lazima huyu awe wa kwanza kumsifia kwa sababu amefanikiwa. Chadrack Boka Mede Mede yeye aliingia kwa ajili ya kureplace nafasi ya Lomalisa Mutambala ambaye aliachana na kikosi cha Young Africans kama ambavyo unavyojua, lakini na yeye imekuwa ni plug in and play na ameenda kuwapa Young Africans kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Young Africans wakampa kazi Abubakar Komeya. Kwangu mimi hajapata nafasi ya kucheza. Abutwalib Issa Msheri pamoja na Didiala wamekuwa katika kiwango bora. So kwangu mimi Abutwalib Issa, Aziz huyu Abubakar Komeya anakuwa ni mtu wa kawaida sana kwangu mimi. Aziz Andabwile Mwambalaswa naye ni miongoni mwa vijana ambao waliongezeka. Sioni utofauti wake na watu kama Faridi, watu kama Dennis Nkane, watu kama Kibabage, watu kama Shomari Kibwana. Huyu ni miongoni mwa watu wengine pia ambao kwangu mimi nitasema ni sajili ambayo ilifeli. Young Africans walimsajili mchezaji Duke Abuya ambaye naye pia walimsajili akitokea ndani ya kikosi cha Singida. Somehow ni 50-50, anaweza akawa ni mzuri ama si mbaya. Ubaya ni kwamba hawezi akareplace ile nafasi ya Aucho ambaye anacheza. That's why wanaweza wakawapa wengine mapumziko, lakini Aucho atakuwa na dakika kadhaa za kucheza. So kwangu mimi huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao kwangu si mchezaji mbaya wala sio mchezaji mzuri, ni karibu ya wachezaji wengine ambao walikuwa kama kwenye kikosi Young Africans kama akina Salum Abubakar Sure Boy na vitu kama hivyo. Lakini kwenye dirisha dogo Young Africans wakafanya sajili nyingine. Sajili wakamuongeza mtu kama Jonathan Ikangalombo Kapela. Kwangu mimi huyu kwangu mimi pia ni miongoni mwa wachezaji ambao siwatarajii makubwa. Kwenye game kadhaa ambazo amecheza alichelewa kuwa fiti kuendana na kasi ya timu na kule alikotoka alikuwa anacheza. So kwangu mimi Ikangalombo amepewa pioneer kubwa sana, lakini simuoni kama anaweza akawa ni msaada wa Young Africans. Na mchezaji mwingine ambaye ameongezwa kwenye dirisha dogo alikuwa ni Israel Patrick Mwenda. Huyu kwangu mimi kwa kiasi fulani amefanikiwa kwa sababu ameweza kudhibiti eneo alilokuwa anacheza Yao Yao Kouassi. Sasa hizi ni sajili 7 ambazo Young Africans walizozifanya. Kwenye hizo sajili 7 mimi nimekutajia sajili takriban 2 ama 3 ambazo zimefanikiwa. Dube, Chadrack Boka Mede Mede pamoja na Duke Abuya. The rest kwangu mimi ninaziona ni sajili ambazo zilifeli, na msimu huu ukimalizika Young Africans wana kila sababu ya kupitisha panga kubwa sana ili waweze kubaki katika sehemu nzuri. Natamani nisikie maoni yako yanasemaje katika hili. Unawaona hawa jamaa wanaweza wakaipa Young Africans mambo makubwa? Let me know katika comment. Lakini hayo ni mawazo yangu. Asante na bye bye.